Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar, Bi Abeda Rashid Abdalla amewataka wazazi wanaojifungua watoto wenye ulemavu kuwalea, kuwatunza pamoja na kuwapatia huduma zote za msingi anazopaswa kupewa mtoto. Naibu Katibu ametoa wito huo mara baada ya kumuona mtoto wa maajabu aliyezaliwa akiwa na ulemavu wa miguu, mdomo, kichwa na mikono huko katika hospitali ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema wazazi ndio wenye majukumu ya kuwalea watoto wao kwa matunzo mazuri bila kujali ulemavu wao, kwani hapo baadaye ataweza kusoma na kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo.
Linapotokea swala kama lile, basi wazazi wa pande zote mbili, yani mama na baba, walichukue kwa moyo mmoja, wamwangalie vile vizuri ule mtoto, humjue ule mtoto baadaye atakuwa nani. Mtoto anahitaji huduma za karibu, anahitaji uangalizi wa karibu, na yule mama ameikubali ile hali. Kwa hiyo tunatoa wito wangu kwa wazee, hasa wazee wa kiume, baba asione kama ile kwamba ni mkosi, alichukue lile jambo kwamba na yeye ni sehemu, kwa sababu ile ni mtoto wake. Baba akishakumkubali yule mtoto, basi yule mtoto atapata malezi mazuri, yale malezi bora tunaoambiwa. Mtoto atapata haki yake ya elimu akikua yule, haki yake ya kiafya, michezo, ataweza kushiriki na watoto wenziwe. Lakini ikiwa sasa hivi mzee atashindwa kumhudumia yule mtoto, itapelekea athari kubwa. Madaktari wameshauri kwamba afanyiwe rifaa, aletwe hospitali ya Mnazi Mmoja kwa matibabu zaidi. Na tunashukuru kwanza madaktari wa hospitali ya Wete wamefanya kazi kubwa kuona kwamba yule mtoto afya yake imekuwa stable, imekuwa vizuri.
Aidha, amewaomba wazazi wa mtoto huyo kutosikiliza maneno katika jamii kuhusiana na ulemavu huo na kuanza kumtenga, kumfungia ndani, kwani kufanya hivyo ni kumnyima haki zake.
Tusiwaache wanawake, yani tusiwape talaka wake zetu kwa sababu tu wamezaa watoto wenye matatizo. Hiyo kesi hizo zipo nyingi, wanawake wanaachiwa mzigo kulea. Kwa mimi ushauri wangu kwamba ni muda mwafaka sasa hivi tukae pamoja, tushirikiane, lakini pia baba na mama wanahitaji ushauri na saa. Na hilo jambo kubwa nimezungumza na madaktari kwamba wasizungumze na mama tu, lakini pia wazungumze na baba, wampe ushauri na saha, ili asikae unyonge kwamba huyu mtoto wangu wa mwanzo nilivyomzaa yuko tofauti na mwingine. Mimi na imani wao wakiwa karibu, jamii inaweza ikawa ina mtazamo potofu kwa yule mtoto, lakini wao wakiwa na msimamo, kila kitu kitakwenda vizuri, kwa sababu sisi sote ni wenye ulemavu, lakini tumetokea huko huko na tumefika hapa papofika. Wazee wetu wametuchukua, tumesoma, serikali imetufikisha hadi hapa ilipofika, inazijua haki za watu wenye matatizo mbalimbali, watu wenye mahitaji. Na sasa hivi sisi tunashughulikia swala la watoto, ndio maana tuko hapa.
Kwa upande wake, Daktari Dhamana katika hospitali ya Wete, Mbaruk Suleiman Hassan, amesema matatizo hayo husababishwa na upungufu wa madini joto ambayo huwatokezea baadhi ya mama wajawazito, huku akieleza kuwa mtoto huyo atafikishwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya matibabu zaidi.
Sababishwa na genetic predisposition au inawezekana kwamba masala ya upungufu wa madini chuma kwa mama wakati anapoanza kubeba mimba mpaka anapokuwa. Kwa hiyo huyu mtoto amekuja hapa, tumempokea, ana multiple malformation, yani more than one, ambayo ya kwanza tukianza kwenye kichwa chake ana cleft palate katika mdomo wake wazi, ambao huu mdomo kidaktari kikawaida inakuwa hizi lip zinafunga kuanzia wiki ya 12, halafu ile palate ile gumo la ndani linafunga kwenye wiki 20. Kwa hiyo inapotokezea abnormality kwamba kuto kufunga au vikatokezea hizo risk factors zikamsababisha, ndio huyu mtoto tunahesabu kwamba anaweza akazaliwa na congenital malformation.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, Salum Ahmad, Tifu TV. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, Salum Ahmad, Jicho Letu Online TV.